Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar.
Allahu Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Akhi almushahid, ukhti almushahida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tukiwa katika furaha ya kuweza kumaliza mfungo, naomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakabali matendo yetu, atakabali kiamu zetu, atakabali majalisi za kheri ambayo tumekaa. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie ni sababu ya Allah kutusamehe makosa yetu na kutuweza kutupa makazi mema. Mashekhe, leo siku ya furaha, siku ya Idi, kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu, yaumu akli wa shurb wa dhikrullah, kula na kunywa na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mpaka leo meza imechangamka hapo, vioroso nini, vitu mbalimbali. Mashekhe, leo ni siku ya Idi, tunatakiwa tumpe mwongozo ndugu yetu mtazamaji Muislamu au mtazamaji kwa ujumla, kitu gani afanye siku ya leo? So,
Mashallah, ni siku ya furaha, siku muhimu sana, siku ambayo kwa Waislamu ni siku muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema likulli qaumin Eid wa hadha iduna, kila jamii, kila watu wana idi yao, sikukuu yao, na hii ni sikukuu yetu. Katika Uislamu sikukuu ziko mbili kuu, ambayo ni sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo hii tunayo hivi sasa leo, ikiwa ni siku ya Eid, siku ya furaha. Lakini pia sikukuu ya pili ni siku ya Eid al-Adha, Eid ya mfungo tatu ile ambayo watu wakimaliza ibada ya hija wanafanya sikukuu hiyo ya Eid. Kwa hiyo ni siku ya furaha kweli kweli, siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, katika Qur'an tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia hizi siku za hija na hizi siku za funga ambazo tumemalizika, akasema walitukabbirullah ala ma hadakum. Kwa hiyo ndio maana sasa walitukmilu idda walitukabbirullah ala ma hadakum.
Tukmilu al-idda
Mwenyezi Mungu ametuongoza, tumeweza kufunga mwezi wa Ramadhani, tumekamilisha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kinachofuata ni kufurahi kwa kukamilisha mwezi wa Ramadhani, lakini furaha yetu ni furaha ya kumpendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tumeianza kwa kumtukuza Allah. Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, walillahi alhamd.
Lakini furaha ambayo tunayo siku ya Eid, si kila furaha inakubalika. Furaha ambayo inaendana na taratibu na maelekezo na mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo itakuwa ni ufunguo wa watu ambao walikuwa wamefungwa muda mzima wa mwezi wa Ramadhani, wakawa sehemu nyingi zimefungwa, sehemu za starehe, kwenye kumbi za starehe, kwa sababu kinachoonekana Waislamu wengi ndio wanamiminika katika sehemu zile. Sasa ndani ya mwezi wa Ramadhani walikuwa wamefungwa, wasije wakaifanya siku ya leo ni ufunguo rasmi wa kuanza kurudi tena katika maasi, kurudi katika miziki, kurudi katika vitu kama hivyo, hakika havifungamani na dini yetu hii. Lakini pia jambo moja la wazazi, namna gani mtoto wako atakwenda kusherehekea, nao hasa ndio walengwa wa hii. Sisi wazee tushakuwa tena nyumbani, ukishakula wali wako atafuta sehemu wapumzika, lakini watoto ndio watakaotoka kwenda huko, ende fete fete, ende wapi. Lazima uwe umemwandaa akavaa nguo ambazo zinashabihiana, zinafanana na mafunzo ya Uislamu, hasa watoto wa kike, ingawa na wa kiume pia, wengine wanunua visuruali vimebana, lakini watoto wa kike ndio sana. Hili wazazi waliangalie sana, mwanao ametokaje nyumbani, Isije kawa leo kazi yote uliyofanya ndani ya Ramadhani imeharibika ndani ya siku moja tu, ni siku ya Eid. Naam.
Na yani tukiendelea katika hilo, yani isiwe hii siku ya Idi, yani sio kwamba wanawake sasa hivi kwa wakati tulionao hata wanaume ni hatari, na ni siku ya hatari kwa sababu katika mazoea tunayoyaona kuna siku, kuna ile kabla ya Ramadhani wanasema wavunja jungu. Sasa ikifika siku ya Idi wavunjua sasa wavunjua sasa ile jungu. Sasa isiwe ni wakati wa kufanya hivyo. Na pia nawasihi sana hasa vijana, sio wakati wa singeli huu, maadamu mwezi tu hasa tunavyoita pia ni katika mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa toba, basi ionekane katika kutubia kwako una athari za zile kutubia, kwamba kweli, kwa sababu Waislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani wapata nuru kwa sababu ya kufunga, hata kiafya wanakuwa wazuri, na siku akifungua anazidi kunyiritika. Sasa ile nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iendelee katika mwezi huu.
Mashallah.
Pia hii wakati wa Idi Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Wafunga Ramadhani ni siku 30 au 29, lakini baada ya Idi waatba'ahu bisiti min Shawwal, mtu afuatilie na kufunga sita zile za Shawwal.
Inshallah.
Yote hii ni katika kheri Mwenyezi Mungu katika mausimu, kila misimu anatuwekea misimu vile vile mizuri. Na kufurahi pia si mbaya kwa mtu akasema, asije akasema hawa watoto waomba, ni wakati wao wale wafurahi, sisi kwa mwetu waombea Idi Mubarak, Idi Mubarak. Kwa maana kwamba akikwambia hivi atakuombea chochote kitu, usimfanyie ugumu mtoto, mwache afurahi, kama wanavyosema washa mtoto mafurahi, au sivyo bwana?
Kwa siku ile
Sasa ukitia mfukoni umemfanyia sadaka, umemfurahisha siku ya Idi, kwa sababu hizo sehemu atakazokwenda, kama sehemu zetu sisi sijui kuna fetefete, kuna nini, kuna vitu vya kununua pia katika kufurahi. Lakini pia isiwe katika kutoa huku umeona kitoto cha watu kimevaa vizuri ni cha kike, basi wakipa pesa, lakini kwa malengo mengine.
ukipiga.
Pia hii na isiwe ni furaha kwamba afurahi, kumbe wewe una malengo mengine, tukaweza kuharibu
Mashallah.
lile lengo ambalo la kiibada ni somo zetu.
Mimi katika kuangalia mazuri katika Uislamu, siku ya Eid huwa ni sunna kuvaa nguo mpya, na hii kama vile ni kutafaal kwamba Mwenyezi Mungu nimejibadilisha, kwa maana nimevaa nguo mpya ambazo sito muasi Mwenyezi Mungu tena, bi maana kama vile hizi zilizokuwa zimepita zina wasi mbalimbali, naanza upya ya Rabbi. Kwa ile tafauli hii kwa ndugu yangu katika siku yetu ya leo, siku ya siku ya Eid, nguo mpya unaoivaa ina ishara ya kitu, na hii ishara watakiwa uitambue wewe, ni sunna, lakini kama vile kuna ishara kwamba hizi nguo, hizi neema Mwenyezi Mungu alizokupa usizitumie vibaya. Lakini jambo lingine la pili katika athari ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba ameikubali, kuna baadhi ya vitu vinatakiwa uvipite vizuri katika siku ya Eid. Kuna wengine baada ya hapo swala mtihani, ukiangalia mambo mengine mbalimbali ambayo inawezekana ni ya kheri, haoneshi kwamba huyu alikuwa ndani ya funga. Japo ukiangalia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kulikuwa kuna viumbe waovu wamefungwa, lakini baada ya Ramadhani kumalizika, kwa dalili zilizopo, manake wanaingia uraiani tena upya kwa hasira. Kwa leo nakuomba ndugu yangu ambaye unasherehekea siku ya Eid, usiwe wa mwanzo kuanguka. Wewe pamoja na familia yako, usiwe wa mwanzo kuanguka. Tena kuna mtu mwingine anaanguka kwa kupanga mikakati ya Eid anavyoipokea. Sio kwamba anguka bahati mbaya. Kuna mwingine anapanga mikakati hasa ya huwa siku ya Eid. Na wallahi ni moja katika jambo moja kubwa sana. Inawezekana kwamba kuna mmoja katika baadhi ya salafu ilikuwa ikiingia Eid usema haya maneno kwamba nani ambaye amefaulu tukampongeza, na nani ambaye amepata hasara tukaenda tukampa pole. Bi maana ndani ya siku ya Eid kuna baadhi ya watu watakiwa wapewe pole kwa sababu huku hawakufanya chochote, ana Eid anaipokea vibaya. Takriban ni jambo ambalo takiwa mtu ambaye anapokea Eid awe katika sura tofauti.
Pia jambo lingine ambalo ni muhimu pia kwa vile hii ni sikukuu yetu, ina sura tofauti.
Naam.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna likulli qaumin ida wa hadha iduna, sisi ni kila watu wana idi zao na hii ni idi yetu. Na ndio maana tumekaa tunaizungumza hii leo katika sura hii ya kusema kwamba tusherehekee vipi idi yetu hii. Miongoni mwa mambo muhimu ni kupongezana kwa ajili ya Idi. Kuzungumza maneno mazuri kwa Muislamu mwenzako, kumpongeza kwa ajili ya Idi. Na ndio maana miongoni mwa maneno mazuri ya kuzungumza hii leo, taqabbal Allahu minna wa minkum.
Aminkum salih al-a'mal.
Hii ili dua ambalo ndani yake tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayakubali, ayapokee matendo yetu ambayo tumeyatenda katika mwezi wa Ramadhani, kufunga, kuswali, visimamo vya usiku, sadaka mbalimbali, kusoma Qur'ani.
Allahumma amin.
Sasa huu ni wakati maombi, dua zile tumeziomba,
Maombi,
Itikafu.
itikafu, naam. Kwa hiyo itakuwa ni jambo ambalo kwa kweli linaonyesha, lina tafsiri maana ya yale ambayo tuliyotenda. Sasa leo taqabbalallahu minna wa minkum. Sasa kuna maneno mengine ambayo labda yanaweza akawa yanaweza kaingia katika maana hiyo kama ilivyofungua wanazuoni mlango huo wa kusema maneno mengine, lakini sisi tuna maneno yetu mengine Sheikh.
taqabbal Allahu minna wa minkum,
Amen.
Nimesema Idi Mubarak,
tuwafundishe hilo.
Eid Baraka labda Sheikh.
nasema min alfaizina.
Taqabbal Allah. Ukiniona kimya ujue si. Ila pia ile siku ya Idi katika furaha zinazopatikana ambazo naziona, tabadulu ziarati, kubadilishiana, kutembeleana, pia ikawa ni siku pia katika kutembeleana watu wasameheana kufuatana na aliyokosa. Manake katika mwezi mzima wamlilia Allah akusamehe, basi na wewe pia kumfungulia ndugu yako, rafiki yako kuwa umesameheana naye, basi ukamalizana naye pia katika furaha kubwa. Mimi ilikuwa yanifurahisha miaka mingi iliyopita katika kijiji Ndoleleka bwana, walikuwa watu wanatoka Tanga, na wakati huo magari ya Bedford ni gari kubwa, wachukua watoto wao na nini, waja kumtembelea mzee wao kijijini, wamletea bokoboko, waja na halwa na nini.
Mashallah. Mashallah.
Hasa ni vitu kama unavyojua pale kwa mzee Nasoro, wanaotoka Mtimbwani, wanaotoka Tanga, kina Makemkemu au kina nani mjini, sijui wanaotoka wapi, waja na magari yao, naende mtu mzima pia, yani inaleta furaha sana.
Kweli watoto wote wamekusanyika pale. Mashallah.
Na ni jambo ambalo kwa hakika limepotea Sheikh. Nimelizungumza jambo limepotea. Nakumbuka hata sisi wakati tupo wadogo, siku ya Idi ikifika, familia zile tofauti tofauti zinakwenda eneo moja, wakala chakula cha asubuhi na hasa chakula cha mchana, mkachanganyika, mkakutana, mkaweza kutaaruf, kupata huyu mtoto fulani, huyu mtoto fulani, huyu mtoto fulani.
Kelele kabisa, nyumba imejaa kabisa.
Unajua ilikuwa inajenga ile maana kabisa ya kuunga udugu. Unajua siku hizi hatujuani Sheikh.
Kweli.
Imebaki familia moja, wanamjua baba yake, kaka yake, dada yake basi.
Basi.
Lakini haisemi kwamba kuna shangazi, kuna nani sijui, haya mambo yamepotea.
Uko mbali. Usra sasa hivi ina maana dhaiqi sana hakika.
Sana sana, imebana sana.
Sio hivyo, pia kuna mambo ambayo yamejitokeza, lakini mimi nafikiri watu wako mbali sana na tauhidi.
Sasa.
Ambaye te ukampeleka wapi huko, kama ni boma atarogwa. Tunaona bwana, sasa hata watoto wenyewe jamani, haya twende zetu huko mkaangalie kwenu, nasema sio hivyo tu, kuna vitu vingine vimebadilika, watu wanachekana te hiyo nguo alovaa te jamani, kwa hivi amvalisha wanaye Tanga yote hiyo vijingoni vile.
Ndio hivyo.
Wakati zamani ukionekana hivyo wafanyiwa huruma kwamba jamani hakupata, wafanyia siri siri, wakaja wakakusaidia. Kama ni ulikwenda Idi mosi, basi Idi pili waona kijinguo cha kuingilia, au kama walivyosema sasa zile hela watoka wapewa bakshishi ili ukanunulie.
Utaona vitu vimeingia. Mambo yakae vizuri. Shekhe, kuna nukta moja muhimu nataka kuizungumza hapa. Idi zetu sisi Waislamu zinakuwa na amani sana sana.
Oh,
Kwa leo hata ni waombe jamii kwa ujumla, lakini Waislamu hasa, sababu hii ni idi yao, na wenyewe wanazungumza maidi ya watu wengine yanakuwa tofauti sana, maajali barabarani, ulevi, vitu gani, lakini idi yetu sisi ni jambo. Na hii inaanzia Ramadhani. Mimi kuna siku moja natoka Kange hapa kabisa, yani
wapigana chupa wakakatana zabia pasua na Fanya kisasi.
Natoka Kange nimempakia askari mmoja na kuja naye mjini huko. Ananiambia mimi naenda kazini lakini naenda tu. Kipindi cha Ramadhani, huu mwezi afu sio Muislamu. Ramadhani bwana ni kipindi maalum. Hata kazi yetu sisi, huo ni askari.
Nyepesi.
Hata kazi yetu sisi tunaenda kutia siku tu.
Wahalifu wanapungua,
Tunaenda ingiza siku, hakuna lolote mpaka Ramadhani ikimalizika Ramadhani hapo ndio. Kwa subhanallah, yani inatambulika ule amani, utulivu, na hata idi zetu ni tofauti na wenzetu. Kwa hiyo takriban nitoe wito maalumu kwa ndugu yangu mtazamaji popote ulipo kwamba idi hii ni idi hasa ya umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kutengeneza mazingira ya amani na utulivu, kwa sababu ndio sehemu yake kubwa sana. Mimi naona tuchukue mapumziko mafupi. Kijadada uhayikum bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu mtazamaji, kabla ya kwenda mapumziko tutazungumzia siku ya Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tutazungumzia furaha ya siku ya Eid, sharti zake, fadhila zake, na yale mambo atakiwa ambaye anasherehekea Eid hii aweze kujipamba nayo. Mashaikh, kabla kuna mapumziko tutazungumzia amani, sababu ibada zetu kama tuko ndani ya furaha lakini tumefungwa na sheria. Naam.
Niseme tu kuchangia hilo, kwa hakika huu ni wito sasa kwamba sasa hivi Waislamu kuwa watu wa kuigaiga. Unaona, hii sikukuu yetu ni sikukuu maalum ya Kiislamu na taratibu zake, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi hasa kwenye miji mikubwa kuna mambo ambayo kwa kweli hayapendezi, na tuseme tu kwamba wale ambao wanataka kujaribu kuchafua sikukuu zetu, kuchafua idi zetu hizi, basi ni bora wakatuachia sikukuu zetu hizi.
Sheikh, hizo ziko mbali na
Kwa mfano, watu wanatangaza disco, wanasema disco ya Idi, mziki wa Idi, si kuna nani sijui Idi. Kwa kweli ni jambo ambalo halitakiwi. Lakini sasa kuna vijana kwa kweli ni jambo la kusikitisha, unaona wanajikusanya pamoja, wakakodi magari, wakawa wanatembea barabarani kwa fujo, na mwisho wake wanasababisha hizo ajali.
Ajali. Na watu wa mapikipiki au bodaboda kwa lugha nyingine.
Nafikiri watu wa pikipiki pia boda. Kwa hiyo inabidi sisi hao tunawazungumza wametoka kwenye familia zetu, inapasa kuwazuia, inapasa kuwaeleza kwamba hii leo ni siku maalum, siku ya utulivu, siku ya ibada.
wengine ni vibaka,
Wallahi mimi nafahamu katika miji kama Dar es Salaam watu wanakwenda sijui Coco Beach, magari ya vijana wenyewe wanasema wanatengeneza nini, gari inatembea hivi, lazima gari yumbe yumbe hivi, ndio raha ya safari, napelekwa hivi napelekwa hivi napelekwa, mwisho watu vijana wanakufa. Na utasikia kuna disco sijui toto, wanaingizwa watoto mpaka disco toto, yani kwa ajili ya watoto, wanajaa watoto mpaka ilitokea maafa huko nyuma, serikali yetu ikapiga marufuku hayo mambo, lakini bado kuna baadhi ya watu mpaka hii leo hawajali kabisa.
disco toto.
Mimi nakumbuka tukio limetokea, mmoja ya vijana katika familia, watu wa karibu, alifariki kwenye hayo matukio hayo. Alipigwa kisu
Allah.
akafariki kwenye hayo matukio. Kwa hiyo Sheikh, unapozungumzia amani, tunasema kwamba dini ya Uislamu ni dini ya amani. Kwa hiyo yale mambo yake yale mambo yake yanaendana na vile alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo yanayofanywa na wengine hayo wanataka kuchafua tu sikukuu zetu, wanataka kuchafua ibada zetu, hayakubaliki katika Uislamu.
Lakini pia jambo jingine, pamoja na kuwa tuko katika sherehe za Eid, tukumbuke kwamba tumetoka katika Ramadhani. Isiwe ni sababu ya yale ya Ramadhani kuyawacha. Kwa maana mtu alikuwa akiswali katika Ramadhani, ishaisha Ramadhani yaswali tena.
Oh.
Alikuwa na tabia ya kufunga, baada ya Ramadhani hafungi tena. Kati funga zipo siku 6 za Shawwal, kuna siku za Alhamisi na Jumatatu, kuna siku nyeupe. Kwa hiyo zote hizi bado ni mafunzo kwako, hasa kijana, kujizoesha haya. Vijana amekuwa wako nyuma mno sana katika mambo haya, ndio maana anachotwa na magenge ya watu ambao tayari washaharibikiwa, anakwenda kufanya vurugu na badala yake anautia aibu Uislamu. Watu Uislamu wamemfundisha vizuri, kwa sababu kusema ule kweli, Sehemu kubwa ya vijana wanaofanya vurugu ni vijana wetu katika siku hizi zaidi, vijana wetu, kwa sababu kama hapa Tanga sehemu za zile za Waislamu wengi, vijana wanafanya vurugu na mapikipiki, ni vijana pale pale Waislamu, sio kama wengine yenye pikipiki achukue bajaji ailaza upande hivi na tairi moja.
Hasa sasa hivi.
Kwa hiyo wana haki ya wapa ujumbe kwamba jamani, tabia hiyo sio tabia ya Kiislamu, tabia hiyo
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika siku hii tusifanishe kama yule mwanamke alipata wazimu, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe kama yule ambaye aliyefumua kile ambacho ilikuwa kikifuma baada ya kutumia nguvu nyingi sana akawa akifungua mara moja vipi. Na yani mambo haya katika siku ya Idi ukifanya kinyume na yale maagizo ya Allah, kwa sababu kama alivyosema Shekhe, tukumbuke kwamba tutoka mwezi wa Ramadhani, shahrullah almuharram, yani kwa kweli wenye kuheshimiwa, na ni mwezi wa ibada, ni mwezi tumefanya nini. Kwa hiyo tukifanya vinginevyo itakuwa tumechafua gazeti letu ambalo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na pia katika baadhi ya nukta ambayo napenda kuizungumza, wazazi wasiwaache watoto wao peke yao, kwa sababu yani moja katika baadhi ya malezi, shike mtoto mkono siku ya Eid. Kama hutoweza kwenda kufanya naye ziara kwenye familia, basi hayo maeneo ya sherehe ambao unaona kwamba kuna dini kidogo au kuna misingi ya dini inatekelezwa, kuwa naye karibu, kwa sababu kumwacha, kuna baadhi ya watu wanawinda watoto na kuna watu ambao si masala ya uchafu tu, kuwaiba. Kuna sasa hivi kuna fikra ya kuiba watoto, hasa kipindi cha sikukuu watoto wanapotea sana. Kwa leo mtoto wako umemchunga muda wote, siku ya sikukuu ni wewe huwezi kutoka naye. Tutoke na watoto wetu, toka na watoto wako, waweke sehemu ya hivyo, kama na shughuli zako uwe nao karibu, kiasi kwamba hata pia Uislamu si
Kama umekwenda garden pia wawa kama vile lile simba lile au genda heka. Genda heka lajulikana sasa.
Ndaheka. Ni lugha naisikia sana lakini inaonyesha ni
Genda heka sisi katika lugha nyingine tunasema nyani mwenda.
Yani mwenda
Yaani ile jinyani kubwa lile lazima kuna watoto kuna nini waona limejitokeza pale.
Limegala tazama tu.
Kazi yake yeye ni kuelekeza. Sasa yatakiwa katika siku zaidi tuwe pia kama magenda heka wazee, kama alivyosema shekhe, wazee wajua tena kama hatuna letu, ingawa ni siku ya kufurahi, lakini kufurahi kwa vijana, lakini sasa nasi tuwe na magenda heka, tuko pale, busara yetu itumike.
Tuwe nao Hassan. Pia kingine pia ni wito kwa wale ambao wenye uwezo kutengeneza baadhi ya maeneo, kwa sababu wakati vile mtoto atafuta eneo, tusione kama vile Tanga labda tuna maeneo kwenda kucheza watoto wetu. Kuna baadhi ya maeneo mpaka leo mtoto wa Kiislamu atakwenda kusherehekea hakuna. Kumbi ni kumbi ambazo zile zile ambazo zina uchafu. Kwa wale angalau kila baadhi ya maeneo yale ambao pana watu ambao wana uwezo, wana nafasi, wawabunie watoto wa Kiislamu ambao watakuwa siku zaidi wanakwenda kupumzika, kutakuwa na michezo ambayo itakuwa ina misingi ya kidini, kwa sababu wakati mwingine mtoto atakafurahi aende wapi? Mwisho wote inabidi umemkumbatia ndani ya nyumba vile vile, na inakuwa ile siku umeitoa kwa ulivyo wewe sivyo alivyo yeye. Kuna haja kubwa sana siku ya leo kuwafanyia fursa watoto.
Nashauri pia walio kijijini, kwa watu wenye uwezo watengeneze sehemu za mabembea. Basi hata kama
hata bembea za kienyeji.
za kienyeji
Hata bembea za kienyeji.
Sheikh onyesha anapenda kubembea sana, wakumbuka hiyo.
mtu yuko kijijini, kama uko vijijini, uko Kwale, shamba lile shamba la Kizingani lote limetengenezwa mabembea.
Sasa hivi Sheikh pale wapi unaosema kuna kijijini tena, wote ni mjini.
Sasa kama hata huyu Bakhresa ambaye apita akaeka sehemu zake, sasa hivi sehemu ambazo zimekuwa ni kijiji, sasa ni mji, atembelea aone eneo lile, atengeneze kwamba siku za sikukuu badala ya wao kuja mjini huku wakaibiwa na nini, basi labda itokee kule kule, lakini wametengenezwa sehemu zao.
Labda Kabisa.
Mashallah.
Mashaallah. Naam.
Ni katika furaha hizo.
Kabisa ni katika furaha, katika furaha siku hii.
Gendaeka bwana akiona wale watoto wake wale wanacheza, basi afurahi kweli kweli, afurahi kama mwanadamu.
Kweli.
Umsikia hamjasikia kule kwetu kuna wengine wale kima, umsikii kama acheka
Kweli Sheikh, wallahi kweli kweli. Wana sauti hizo kabisa.
tena ona acheka kwa sababu aona wale watoto waruka kwenye mti kwenye nini. Sasa vile bembea ni wewe Gendaeka umekaa pale, lakini
Gendaeka mzee upo.
Unaangalia usalama wa watoto na familia yako kwa jumla.
unaangalia usalama
Kwa leo takriban nafikiri limekaa vizuri sana, isipokuwa pia katika baadhi ya nukta ambazo ni kubwa sana katika siku ya Eid ambayo inaonekana kwamba wazazi pia wamefanya kupuuzia sana. Yaani utakuta mtu anasherehekea alafu anajua nyumba ya jirani baba pana yatima au pana watu wasiojiweza, alafu yeye ana nafasi wanyonge,
Ni wanyonge,
Alafu
alafu ile nguvu yake yote aiwekeza kwa nyumba yake, alafu anasahau. Mimi kuna
hawana ile ughunuhum an dhulli suali yaumaidhin.
yani akishatoa zakatul fitr anaona amemaliza, kishapeleka mchele basi. Wakati kama ana uwezo, mimi nahisi kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi, ni fursa ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu pale. Kwa leo, kwani utapungukiwa na nini? Hebu niambie, yule unapokuwa umemfurahisha wewe mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna furaha gani Mwenyezi Mungu atakayokupa? Kuna zawadi gani unajua Mwenyezi Mungu atakayokupa? Kwa hiyo nafikiri wale ambao pia wamepewa nafasi wasisahau baadhi ya watu. Mimi kuna nukta moja ilizungumzwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba kuna yatima mmoja alikuwa anatembea peku, hana viatu, mwenzake wote ana viatu.
Allah
Basi alikuwa na hela zake za kuomba Idi Mbaraka, akabidi akamwombea mwenzake, naomba kiatu nivae. Akaambia nipe shilingi fulani. Ikabidi akatoa zake za Idi Mbaraka avae viatu tena, akaambiwa avae sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Basi kwa ale kama kodi, maana yake akapewa masafa fulani tu, labda kutoka hapa mpaka Tangamano hivi kwa wale watu wa Tanga.
kwa muda maalum kama kakodi hivi mpaka pale afu maskini
ya subhana.
Kwa leo alipofika pale tu ambapo hela zako zimeisha. Bahati hakuwa na hela nyingine, ikabidi akavua viatu. Sasa subhanallah, upate hii picha, kiatu shilingi ngapi? Watu wako wapi? Hivi kama kila mtu mtaani kwake, hivi kila mtaa hakuna mtu ambaye ana uwezo kidogo kuweza kuwasaidia watu. Mimi kuna bwana mmoja ananiambia, bwana nisikufiche bwana. Kuna tukio nimeona watu nyumba fulani watoto hawana uwezo, baba mtu hana uwezo. Watoto wangu nimepunguza gharama za zile nguo, sababu nguo zina grade. Nimetafuta nguo za kawaida ili niwavishe na watoto wengine.
ile umpatie
Wallahi. Alafu mtu wa kawaida akasema, wallahi wewe umetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo wito kwa ndugu zetu ambao amewafungulia.
na hii shekhe, unajua kwamba
Lakini Sheikh Khalid Sabani, kwa nini watu wengi ambao wenye hela hisia zao zimepoa sana?
Dawa haijafikia, hawajajua ule umuhimu wa hili jambo. Lakini pia mtu anapokuwa na kitu
Au hajui?
anajenga mazingira, anaweza kuwa na watu wote wako kama yeye.
Hapo sasa
unajisahau
Anaona kwamba mtu anaweza akakosa hela kula kabisa,
akakosa kabisa.
sasa. Unajua
kweli anaweza kawa na shida, lakini sio kukosa.
ndio inapasa, unajua inapasa sasa kuwe na mkakati katika taasisi zetu au katika jamii zetu, ili takafu lishimai ikafanya kweli kweli. Maana tukiwa mwanzo wa Ramadhani mioyo iko mashallah, inaikubali kukubali kheri na nini. Sasa ni vyema tukatambua pale kuna yatima, pale kuna mjane, pale kuna maskini, pale kuna fakiri, wale wanaotuzunguka pale. Basi tukasema hili fungu tunalitenga, na tena sisi tutakuwa tunawajua huyu mjane ana watoto 6, huyu ana watoto 10, huyu ana mtoto mmoja. Kwa hiyo tukatenga, sema huyu tumpelekee kilo 1, umpelekee kilo 5, umpelekee kilo 10. Kwa kweli hilo jambo tuko nyuma, bado hatujafikiri. Kwa mfano sisi tunavyokuwa tunatoa madarasa mwezi wa Ramadhani misikitini, unaona tunatoa darasa zile, tunahimiza watu pia kutoa, lakini kuna haja kubwa ya kuwatafuta mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja kweli.
Fulani tunamfahamu ahlul khair, na mwingine yuko pale ahlul khair, na mwingine yuko pale ahlul khair. Mimi kuna ndugu yangu mmoja alifanya kazi kubwa sana kwa kweli, siwezi kumsahau na sipendi nimtaje. Alikuwa anafundisha katika moja ya shule za Kiislamu, shule zetu. Alikuwa na mahusiano na wazazi wa wanafunzi wale. Baadhi ya wale wazazi ni watu wenye uwezo. Wallahi ilikuwa ikifika kipindi kama siku ya Idi, wale watoto wenye uwezo wale wanachukua misaada kutoka kwa wazazi wao, wanaleta pale, wanapeleka kwa watoto ambao hawana uwezo.
Unawapeleka. Mashaallah.
Ni jambo ambalo linawezekana kwa kweli, isipokuwa tumejisahau.
Mimi
Ila shekhe amezungumza kitu cha msingi.
katika baadhi ya watu ambao mimi nawaona shekhe ambao labda wanasimamia sana jukumu, shekhe wangu Sheikh Ali afanya sana hivi.
Mashallah.
Japo mwenyewe hapendi kuonea, lakini ana idadi ya watu wasiojiweza vijijini ambao juhudia na sijui asiniuze kwa mimi nimejuaje, lakini hakika yani anawavisha na kufanya wallahi, yani natamani kwamba angalau tuige wakati mwingine, sio wanazungumza ifanya, angalau tuige na watu wengine, sababu wakikosekana watu kama hawa ambao wanaweza kuwaingia watu, sababu wewe ukaingia sehemu yule hawezi.
Umejuaje na mimi nimejificha?
Hayo umejificha na mimi najua.
Sio wanaopewa wasema.
Na mimi najua. Kwa leo kuna kikundi Sasa ingine akasema Sheikh ana watu wengi ambao wanawasimamia vijijini kwa haya tuambukize.
Masha. Sasa inabidi atuambukize sisi tupate experience yake.
Mimi ndio nimetaja hivyo kwamba kwa angalau tupate kupata nyayo zake.
Mimi alhamdulillah, kwa mfano katika mazingira nilionayo Tanga, nina watu nikisema wasikia, halafu wakinipa mimi na
Alhamdulillah. Lakini Sheikh usijipunguze, wewe sio Tanga, Tanzania nzima na nchi jirani.
inshallah khair. Sawa sana, nikakubali. Kwa hiyo mimi kwenye ninacho kidari changu nawa na nina simu wengine ni kina mama wallahi wamejitolea kwenda kumlea yatima.
Allah.
Tena wajua kumlea yatima nyumbani ni sunna zaidi.
Kweli?
Kwa nini? Kwa sababu kama yule amefiwa na baba lazima atapata siku atakuwa aita baba baba.
Baba,
Lakini ukimlea kwenye kituo hivi huwa hapati wakati wa kuita baba, aweza akaishi maze.
Baba, mjomba, shangazi, majina yote yanapotea.
Sasa basi tunajua tunauliza, haya bwana, wale yatima zetu vipi bwana? Safari ni muorganize mtu ninayemjua, nikamwambia bwana, nataka kama wa kijijini walete mjini, wewe ukae pale, mimi sitakuja, lakini wewe na watu usimamie, uwapeleke bichi na wapi na maboti na nini. Kwa kweli alikuja nao na wakala vizuri, wakapewa vinguo na nini. Hii ni kitu cha msingi sana. Na halafu kuna kitu Sheikh amesema, kitu cha msingi asema watu hawajajengwa au sijui ruhia ile ya kwamba tufanye hivi itatusaidia. Hiki ni kitu cha msingi, tunatakiwa sisi sasa hivi tusiogope haya maneno kuyasema, kwa sababu mimi namkumbuka mzee mmoja, sitaki kumtaja ni nani, lakini mara nyingi asema, Sheikh bwana, ukizungumza mawaidha kuna mambo mengine usiogope, sisi ndimu changa. Ndimu changa ukitaka kutoa maji mpaka uifikiche, yani utie nini mpaka itoke mle.
Sio mchezo.
Sasa haya mawaidha wakati mwingine yani tuyasokoe kama ndimu changa.
Kwa sababu watu wako busy na biashara zao, hawezi ile muda wa kufikiria kuna hana. Sasa wewe ndio mtambulishe bwana, kuna kitu fulani.
Tumsaidie kwa hilo.
Sasa kama hakufanya kitu kingine.
Sheikh Ali unanikumbusha kuna baadhi ya maimamu wanakuwa wakali sana, anasema funga mlango ule hapa hatoki mtu mpaka zipatikane.
Mimi nishawahi kuja kufunga msikiti Sheikh. Huo msikiti wa Sheikh hapa kuna mtu alikuja, ulikuwa la siri, kaanguka pale. Alipokuja akamwambia, jamani, mimi mgonjwa, naumwa, katasi yangu imeandikiwa bombo tarehe kaonekana, nataka dawa tu, lakini hela ninayo, isipokuwa haitoshi, na kiliniangusha njaa, niliona ni kila hii nitaipunguza.
Nafunga mlango.
Aliniliza huyo wallahi. Nilipotoa salamu akamwambia, jamani, hakuna kutoka, msitoke hapa. Na wallahi atakayetoka afu ana hela nitamwombea dua mbaya. Nipata hela mpaka uongozi wa msikiti ukaanza kumjia apewe zote.
Au zingine zibaki asubuhi mwingine.
Alafu kwa hawa wanaotoa bwana wenye uwezo, shaitani asiwadanganye. Hakuna aliyekuwa anafanya ibada ya kutoa akawa maskini kwa sababu ya kutoa.
Kwa sababu ya kutoa. Sheikh, wallahi nashukuru sana. Siku ya Idi, siku ya furaha, lakini nitamani kipindi hichi kiwe na muda mrefu, lakini wenyewe waliokuwa kwenye kamera wamepanga muda wao tuweze kuvuka. Wallahi nishukuru sana. Taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takabali matendo yetu, vikao vyetu ambavyo tumeweza kukaa kaweza kufasiri maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya siku 30.
Amin.
Wallahi ni jambo moja kubwa sana. Lakini pia tumuombee ndugu yetu ambaye imekuwa ni sababu ya kuweza kupata location nzuri kama hivi. Naomba Mwenyezi Mungu ampe siha njema, Mwenyezi Mungu amuondoshee matatizo aliyokuwa nayo. Naomba Mwenyezi Mungu aingize furaha katika nafsi yake na Mwenyezi Mungu amfungulie na sisi sote kwa ujumla.
Amin, amin, amin.
Ndugu yetu mtazamaji, leo ndio tuagana rasmi. Inawezekana tutakutana kwenye vipindi vingine, lakini sio Albayyinaat. Wallahi mashekhe, itakuja kwa historia kubwa sana mmoja wetu ikiwa hayupo. Wallahi.
Tayib, ndugu yangu mtazamaji, kama ilivyokushatangulia kwamba leo ndio itakuwa ndio mwisho wa vipindi vyetu vya Albayyinaat, na kubwa zaidi tunahitaji tuombee dua na sisi tuombeane dua kwa pamoja. Washiriki wote walioshiriki katika waliolifanikisha jambo hili, jopo la mashehe ambao walipoteza muda wao katika kufanya jambo hili, wafadhili, mzee ndugu yetu ambaye ametoa location sehemu hii ambayo ameitoa ndani ya familia yake iweze kusaidia sehemu hii. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na amwondoshee kila kinachompa dhiki katika nafsi yake.
Mwenyezi Mungu amkhafifishie maradhi, amfungulie majambo yake, aweze kufanya hili na hili, na azidi kumpa moyo wa kufanya jambo la kheri, awe yote katika mizani hasanatihi yaumul qiyama.
Amin.
Lakini pia kila mtazamaji aliyeshiriki kutazama kipindi hiki, tunamwambia Mwenyezi Mungu naye pia awe yote haya hakutazama bure, kwa sababu kavunja muda wa kutazama jambo la kheri. Wako ambao walikuwa wanatazama miziki, wako wanatazama mafilamu yasiyokuwa na misingi, lakini wewe mtazamaji ukavunja kazi kuangalia kipindi hiki, hakika ulikuwa katika ibada kubwa. Mwenyezi Mungu naye akulipe kila la kheri. Pia tusawasahau wasimamizi wetu, kameramani pamoja na jopo zima la maandalizi ya jambo hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri, awafungulie majambo yao, awaondolee matatizo yao, pamoja na kundi zima la TV, uongozi wa juu wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yao.
Amin.
Asante. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awape afya njema ya mwili na akili.
الهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinaat,